Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Salama, wanakuita nani?
Naitwa Ramadhani Idi Shomari.
Ramadhani Idi Shomari, upo hapa katika uwanja wa Mkapa. Dabi hii kati ya Simba na Yanga, kadi yako ulikuwa umeitupia wapi?
Mi kadi yangu ilikuwa Simba.
Ilikuwa Simba. Wewe shabiki wa Simba. Unasemaje kuhusiana na matokeo na mpira mzima ulivyokuwa?
Kufungwa ni matokeo na tuliingia tukijiamini kwa sababu si ndo machampioni.
Ndio.
Umeona bwana? Lakini kufungwa ni moja ya mchezo, ila tu nachomlaumu kocha, amepanga wachezaji wengi wa kigeni kuliko wale ambao wanaifahamu dabi. Muona, na pale tulikuwa tunategemea anaweka Yusufu Mwilu na yule mchezaji aliyotoka Mbeya City na Boko pale mbele wasimame ili waweze kuiendesha timu. Yule Mugalu toka msimu uliokwisha sio forward. Kwa kweli tu anatunyima ushindi kila mechi tunazocheza, anatushinda ushindi. Anawafanya hata wale mafulbeki wacheze kwa paniki kubwa kwa sababu mpira mbele haikai. Umeona wale mabeki wa kula wamuogopi forward kama yule. Umeona hichi kilichotukuta ilikuwa saizi yetu kutukuta. Ili kocha ajifundishe siku nyingine kuachana na Mugalu
Kwa hiyo hichi kilichowakuta leo kimesababishwa na kocha.
na kocha, kwa sababu wale wachezaji wazawa amewaweka nje, ameweka wengi wageni ambao hawaifahamu dabi.
Lakini nyie si mnasema this is Simba na kwa Mkapa siatoki mtu bwana.
Kweli this is Simba, lakini sio kwa homeboy. Maomboi yote tunafahamiana kwa sababu kiwanja tunachokichezea ni hichi hichi.
Haya, unaongeleaje watani wenu wa jadi leo? Yanga wameibuka na goli 1-0. Maneno yalikuwa mengi Yanga kutolewa mwanzoni kabisa mwa ligi ugenini. Nyie kama Simba mkawakatisha tamaa na mambo mengine kama hayo. Kwa mpira ambao umeona watani wenu wa jadi wakiucheza leo, unaona wapi Yanga?
Yanga wamecheza mpira mzuri. Wamecheza mpira mzuri sana, wanastahili sifa. Umeona, hakuna sababu ya kuwakataa kwa sababu hii ni mechi ya dabi na kila mtu anaingia na attention kubwa. Tofauti na kule ile mechi waliotoka mapema, kwa sababu ile ni mechi ambayo wale hawafahamu walivyo, ni wageni na ndo mechi zao mbili ambazo wamecheza na wamekutana na ndo mara yao ya kwanza. Kwa hiyo Yanga hakuwasoma wale, ila Yanga akamsoma Simba kwa sababu ni miaka mingi wanacheza na wanafahamiana.
Imekuwa si mara ya kwanza ukiangalia katika matokeo kati ya Simba na Yanga zikikutana, mara nyingi Yanga ndo anakuwa anaibuka kidedea huku Simba akirudi nyuma. Unahisi tatizo liko wapi?
Yanga baba. Yanga baba. Kwa sababu katika michezo na katika uanzishaji wa timu Yanga walianza, afu ndo akaja Simba. Kwa hiyo Yanga baba, sina budi kukubaliana na hilo.
Katika mpira ambao umechezwa leo dhidi ya Simba na Yanga, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanasema leo walikuwa hawastahili kupata goli moja tu. Kwa mpira ambao walikuwa wanaucheza leo walikuwa wanategemea kupata magoli kuanzia matatu na kuendelea. Vipi wewe kama shabiki wa Simba, mpira ambao wameicheza Yanga leo siku ya leo, unahisi ni kweli walikuwa wanahitaji kupata magoli zaidi ya tatu na kuendelea?
Hapana, kwa sababu sisi wenyewe tumejiandaa vizuri. Ile ni mistake tu ambayo kaifanya Kapombe na nani ameifanyia kazi Fei na kwenda kuitoa kwa Fiston Mayele, na Mayele akufanya makosa akaweka kambani. Ni mistake tu, lakini sio kusema kwamba beki mbaya. Beki zote zilikuwa ziko vizuri. Umeona kama hivyo Onyango kaumia. Umeona hiyo yote ni mistake zilikuwepo hizo.